Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Halmashauri ya wilaya ya Momba iliyopo mkoani Songwe inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mtandao wa intaneti, hali inayopelekea wanafunzi wa chuo cha teknolojia DIT kampasi ya Myunga kutokuendana na ushindani wa teknolojia ya ufundi duniani. Kutokana na teknolojia kukua kwa kasi, hata masuala ya elimu imekuwa ikitegemea mitandao ya intaneti ili kuhakikisha wanafunzi wanapata muda wa kuona masomo mbalimbali kupitia mitandao ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ikileta matukio mazuri katika kuchochea mabadiliko ya elimu na ujuzi. Wanafunzi na wadau wa tasnia ya ufundi mkoani Songwe wameeleza umuhimu wa mtandao wa internet katika masuala ya elimu ya ufundi, hasa kipindi hiki ambapo ufundi wa teknolojia duniani umekuwa kwa kasi.
Kuhitimu hadi kufikia leo, mafunzo yetu tulianza toka mwezi wa 6. Tuzidi kuhamasisha watu waje wengi, chuo kipo kwetu, kimefika kwetu. Na pia tushukuru jitihada ujenzi wa barabara, chuo tumeweza kupata kwa urahisi hapa.
Kiukweli teknolojia ina mchango mkubwa sana kwenye swala la ufundi, kwa sababu kwa sasa hivi mambo mengi bila teknolojia yanakuwa yanakwama na yanakuwa yanachukua muda mrefu, lakini unapokuwa na teknolojia inakusaidia kufanya ufundi wako au kufanya jambo lako ulilonalo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana teknolojia kwenye swala la ufundi.
Mtandao ni changamoto, lakini na sio Myunga tu, hata tukienda halmashauri ni kwa moto, mtandao unasumbua kwa ujumla.
Licha ya mtandao wa intaneti kutokuwepo, lakini bado jitihada mbalimbali zimefanyika na chuo hicho ili kuhakikisha wanafunzi wanaendana sawa na ushindani wa teknolojia duniani, ambapo bado mkurugenzi anasema kuwa mitandao inahitajika kwa kiwango kikubwa.
Wanafunzi wetu hapa tayari wameshakuwa wataalamu kwa kutumia hiyo mitandao, inahitajika pia kwa wananchi wa kawaida ili hawa ambao wamefunzwa hapa waweze kwenda kutumia hiyo teknolojia na huo ujuzi halisi kwa watu. Kwa hiyo niseme tu tulianza kidogo kuwasiliana na mitandao michache, lakini pia tutaongeza nguvu pamoja na kushirikisha serikali ya mkoa ili kuhakikisha mtandao unakuwepo, kwa sababu mtandao ukiwepo hata yule anayelima mahindi ataweza kuuza. Hawa vijana wetu tunawafundisha hapa wanaweza kutengeneza application mbalimbali ambazo zinaweza zikahamasisha biashara, pamoja pia na kuongeza wigo wa kujifunza, kwa sababu wakimaliza hapa pia wataweza kuendelea kutumia ile mitandao na kujielimisha zaidi.
John Palingo ni mkuu wa wilaya ya Mbozi ambaye amefika chuoni hapo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ambapo amekiri kuwa changamoto ya mtandao wa intaneti ni tatizo kwa halmashauri nzima ya Momba na kueleza namna serikali inavyokabiliana nayo.
Tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia na mawasiliano ndio kila kitu, na tunapokuwa na vyuo kama hivi kuwa na network kwa ajili ya mawasiliano ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hata baadhi ya material ambayo wanataka kuyapata kujifunza kutoka sehemu nyingine lazima wayapate kupitia kwenye mtandao. Na kwa bahati nzuri sana serikali imeshachukua hatua. Hivi jana tu tulikuwa tumeletewa taarifa kwamba tuainishe maeneo yote ambayo hayana network na kwamba ilikuwa inatakiwa jana yapelekwe TAMISEMI. Kwa hiyo maeneo yote ambayo katika mkoa mzima wa Songwe ambayo hayana network yameainishwa na kutumwa jana TAMISEMI kwa ajili ya kufanywa kazi, kuweza kupelekwa minara kwa ajili ya kupata mawasiliano. Kwa hiyo hili litakuwa limekwisha ndani ya muda mfupi katika mwaka huu wa fedha.
Wahitimu wa mafunzo ya udereva 32 wamefuzu mafunzo ya udereva wa awali na udereva wa abiria, ambapo mkoani Songwe ni chuo pekee cha utolewaji wa mafunzo hayo ambacho kilianzishwa mwaka 2017.